Ujio wa magari ya kisasa unaendelea kusambaratisha kazi ya mafundi wa magari ya awali kwa kuwa wateja wao wengi wamegeukia magari teknohama.
Huoni clutch kinachokanyangwa, maanake hujui hiyo ni nini.
Magari ya kisasa yani automatic cars kwa kweli yamefanya wengi wa watu kupata ujuzi wa haraka wa kuendesha gari. Wanaosalia kuendesha magari ya kitambo yani manual pamoja na mafundi wake wanalia hoi.
Sasa wale watu ambao tunauzia si wengi kulingana na vile ilivyokuwa hapo zamani. Manake hii maklachi inaingia gari ya manual na zile gari zingine zimekuja hapa nyingi sasa zimekuja Kenya ni gari za automatic.
Mutunga ni mmoja wa mafundi wa magari ya kitambo. Miaka zaidi ya 30 amekuwa akiuza pamoja na kurekebisha magari ya moja kwa moja almaarufu manual kwa kutumia vifaa hivi. Hivi vinawekwa tu kwa magari ya manual.
Ile changamoto ingine ambao nayopata ni kuhusu pesa za material, manake hii vitu ambao wanazofanya kama facing, pressure plate na brake lining, hizo vitu ni na kitu ingine inaitwa gum, manake brake lining hazitengezwi na gamu hii ovyo ovyo hii kama hii ya viatu, inaitwa Bostik gum, gum inaitwa Bostik na zote zinatoka nje ya Kenya. Kwa hivyo wakati ambao Wahindi wanatuletea unakuta wamepandisha, ni kama sasa saa hii wamepandisha kila kitu.
Kadri muda unavyosonga ndivyo mabadiliko yanazidi kushuhudiwa. Mbona Mutunga amesalia katika biashara hii?
Ya gari na breki ya gari na kutengeza pressure plate, na nikapanga hiyo ndio itakuwa kazi yangu mpaka niretire, ambao sijui nitaretire mwaka gani, manake kazi ni yangu na ilinipendeza kulingana na customer zangu. Manake hii ni kama ukienda kwa kinyozi, unajua unanyolewa nywele ama una chongo, sijui mnaita kuchongo ama mnaita nini, unatengezwa nywele, unalipa hapo ukopi. Na hapa customer zangu siwakopeshi.
Kwa sasa kuwepo kwa magari ya automatic kunaendelea kuondoa magari ya manual sokoni. Hii ndio changamoto kubwa kwa mafundi wa magari ya manual. Na kwamba kumekuwepo na ajali za mara kwa mara hapa nchini. Mutunga anasema ajali hizo kwa wingi husababishwa na magari ya kisasa kwa kuwa hayana ujuzi na umakinifu mwingi kama magari ya kitambo.
Manual, unaenda kwa class, unasoma, unajua kuendesha gari, na ndio unasikia hizi automatic maaccident mengi ama accident nyingi zinasababishwa na hiyo automatic, maanake inapelekwa na anybody ama kila mtu. Hujaenda kusomea gari unapeleka, maanake unajua kuicontrol kwa barabara.
Lakini pindi mabadiliko yanavyoshuhudiwa katika sekta tofauti za kimaendeleo, ni dhahiri kwamba hata teknolojia inazingira kitengo cha magari yani automobile haijasazwa. Mwanzo tu wa ngoma, angalau kwa sasa.